Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe. Nilimuita Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga atakayefuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi Kamani. Mheshimiwa Ng'wasi Kamani.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika bajeti hii kuu ya serikali kwa mwaka 2023/24. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ya kuleta maendeleo anayoifanya katika nchi yetu. Niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara. Kazi mnayofanya ni kubwa na Mungu aendelee kuwatia nguvu ya kulitumikia taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza sana serikali kwa sababu ni sikivu na inasikiliza sana maoni ya wabunge. Wabunge wengi walilalamika juu ya faini za bodaboda na zilipunguzwa kutoka 30,000 mpaka shilingi 10,000. Mimi leo nakuja mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kuomba sasa wizara na serikali waangalie pia faini zinazochajiwa katika bajaji za mizigo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajaji za mizigo zinachajiwa faini ya shilingi 250,000 kwa kukosa stika ya usafirishaji. Hii imekuwa ni kwa sababu bajaji hizi kwenye sheria zimewekwa kwenye class moja na malori ya mizigo. Ni kitu cha ajabu sana kuweka kifaa kinachonunuliwa shilingi milioni 5 mpaka 6 kwenye class moja ya malipo sawa na kifaa kinachonunuliwa zaidi ya milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi wa LATRA alitangaza kwamba sasa watu hao waanze kuchajiwa faini ya shilingi 25,000, lakini jambo hili halitekelezwi na watendaji wa chini, na hii ni kwa sababu ya mapungufu yaliyoko kwenye sheria. Mimi niiombe serikali, kama tulivyosikia kilio cha waendesha bodaboda, tusikie kilio cha waendesha bajaji za mizigo. Hawa ni vijana wanaotaka kujikomboa, wanaotaka kujikwamua, tuwashike mkono. 250,000 ni fedha nyingi, tupunguze fedha hii ifike shilingi 25,000 na tureflect mapungufu haya kwenye sheria zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze pia serikali kwa sababu ilisikia kilio cha wafanyabiashara hasa hasa wa soko la Kariakoo kwenye kero mbalimbali walizokuwa wanapitia kwenye biashara na mengi yamerekebishwa. Mimi niwapongeze sana, lakini tu niiombe serikali yetu, changamoto zilizoelezwa na wafanyabiashara wa Kariakoo ni changamoto ambazo wanazipitia wafanyabiashara sehemu zote nchi nzima. Kero walizozieleza wafanyabiashara wa Kariakoo ni kero ambazo wanazipitia wafanyabiashara almost wote nchi nzima. Tusisubiri wafanyabiashara wa sehemu nyingine pia wagome ili tuende tukatatue changamoto hizo. Mimi naomba yale mliyoyafanya kwa wafanyabiashara wa Kariakoo yaende yakafanyike kwa wafanyabiashara wengine wote nchi nzima. Tutoe mafunzo na maelekezo kwa watumishi wetu wa TRA. Lugha wanazotumia na approach wanaotumia kwa wafanyabiashara wetu si rafiki sana, waende wakarekebishe ili wafanyabiashara na TRA waanze kufanya kazi kwa harmony na kwa amani kujenga nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa anasisitizia ni namna gani ambayo tunaweza tuka widen tax base kwenye nchi yetu ili tusiumize wale wachache wanaoendelea kutuchangia na kutusaidia katika kulipa kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina jambo la kushauri. Kuna kitu kinaitwa carbon credit. Alizungumza Mheshimiwa Kakoso. Wilaya ya Tanganyika peke yake kwa vijiji 8 tu inalipwa takriban bilioni 4 mpaka 5 kwa malipo haya ya carbon credit. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi dunia inakoelekea hot topic ni climate change, mabadiliko ya tabia nchi, na itaendelea kuwa hot topic kwa sababu ndiko tulipo na ndipo tunapoelekea. Na kwa nchi kama za kwetu za uchumi wa chini tutaendelea kuwa wahanga wakubwa wa mabadiliko haya ya tabia nchi. Namna gani tunaweza kufaidika na wale wanaochafua mazingira kutusaidia na sisi kuweza kudeal na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kupitia hiki kitu kinachoitwa carbon credit. Leo hii kuna nchi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ya Ghana nitolee mfano. Kwa miezi 6 tu kuanzia Juni mpaka Disemba 2019 wamepokea malipo ya dola za Kimarekani milioni 4.9 kwa carbon payment, miezi 6 tu. Na wao wamelipwa fedha hizi kwa hekta milioni 6 tu za misitu. Takwimu katika nchi yetu zinaonesha sisi tuna hekta milioni 48 za misitu. Kama tukisema tunaanza kwenda kutap malipo katika carbon credit za misitu hii hekta milioni 48, naamini tunakwenda kukusanya fedha nyingi sana kuliko kuendelea kuongeza kodi kwa wale walipa kodi wachache, kuendelea kuwaumiza. Kuna namna nyingine ya kuongeza tax base, tukapokea Kodi, tukapokea fedha kutoka katika rasilimali ambazo tumeshapewa na Mungu. Mheshimiwa Rais amekuwa kinara wa mfano wa namna gani tunaweza tukaongeza mapato kupitia rasilimali zetu kwenye Royal Tour. Sisi twende mbele zaidi, tuunge mkono juhudi zake, tutumie hizi carbon credit kuzalisha mapato kwa ajili ya kuendelea kuleta maendeleo na kukabili matokeo mabaya au matokeo hasi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuchangia katika bunge hili na nitaendelea kusema wakandarasi wazawa wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwatendei haki. Ripoti ya CAG inaonyesha kila mwaka kwamba wakandarasi hawa hatuwalipi kwa wakati, lakini ni uhalisia. Hawa watu wako katika majimbo yetu, tuna malalamiko ya kutosha, lakini kubwa zaidi wale ni vijana wenzangu, nina jukumu la kuwasemea, nilisema na nitaendelea kusema. Lakini Mheshimiwa Rais amekwisha toa maelekezo, tutoe kipaumbele kuwalipa wakandarasi wa ndani. Hawa ni wazalendo, fedha tunazowalipa zinabaki hapa ndani, mzunguko wake unabaki hapa ndani, wanaajiri Watanzania wenzetu. Tusiendelee kufilisi Watanzania wenzetu kwa kuchelewa kuwalipa, ili hali hawa watu wana malipo kwenye commercial banks. Ninaomba sana serikali tuende tukaangalie swala hili, tuwalipe kwa wakati wakandarasi wa ndani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende kwenye fedha za 442. Ukurasa wa 10 wa bajeti yetu unaonesha kwamba serikali iko katika mchakato wa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na pale itakapokuwa tayari kukamilisha utaratibu wa kupitishia fedha hizi katika mabenki utakuja kutupa taarifa. Mimi niwapongeze sana kwa hatua ambazo mnaendelea nazo, na machache ya kushauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanakwenda kuchukua fedha katika halmashauri zetu, fedha hizi za 442, hawakujua kwamba mabenki yapo. Walijua, lakini walienda kule kwa sababu kuna changamoto kadha wa kadha kwenye kupata fedha kwenye benki zetu. Kuna changamoto ya muda, kuna changamoto ya ukilitimba, kuna changamoto ya gharama, kuna changamoto ya rushwa, kuna changamoto nyingi. Mimi niombe sana serikali inapokuwa inaangalia namna gani ya kupitishia fedha hizi, tuangalie pia namna ya kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hizi, ili hawa watu ambao tunataka tuendelee kuwawezesha kiuchumi kupitia sasa kwenye benki zetu, tuhakikishe tunaendelea kuwajengea mazingira yaliyo salama. Niombe sana ishu ya gharama. Kuna gharama kubwa sana kwenye mtu kwenda kuapply mkopo benki na usumbufu mkubwa sana. Cha kwanza, tusiwaengue maafisa maendeleo moja kwa moja. Tuendelee kufanya kazi kwa karibu sana kati ya benki na maafisa maendeleo. Lakini pili, mabenki sasa tunakwenda kuyapa mtaji ambao wao hawana hata ile cost of funds hawana. Tunaenda kuwaongezea capital kupitia hizi fedha za 442. Niwaombe sasa, ikiwezekana zile gharama za mikopo mabenki wazibebe wenyewe, wasiwabebeshe vijana, wanawake wala watu wenye ulemavu. Lakini pia niombe sana swala la muda. Vijana wengi pia hawana dhamana. Benki nyingi zinahitaji dhamana. Tuliangalie swala hili. Kule kwenye halmashauri zetu walikuwa wanatubeba kwa nafasi zetu kama tulivyo. Leo hii Mheshimiwa Bashe ndo anajaribu kuanzisha BBT ili tusaidie vijana kumiliki ardhi tupate dhamana kuingia kwenye mabenki. Sasa niombe sana hizi fedha zinapopitishiwa benki tuwe makini na kale ka utaratibu, ni jambo zuri, lakini tuhakikishe pia hatuumizi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa utaratibu huu. Jambo hili ni zuri. Mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ni kweli kulikuwa na changamoto nyingi. CAG ameonyesha upotevu mkubwa uliokuwa unatokea kwenye halmashauri zetu. Tunaamini fedha hizi zikipita huku zinakwenda kuwa na ufanisi mkubwa zaidi. Lakini pia niombe kuwepo na timu za watu ambao wataendelea kuwa monitor hawa vijana, hata kama wakishapewa hizi fedha waendelee kuwafuatilia ili wahakikishe kwamba fedha hizi zinazana zinakuwa na ufanisi. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais nimpongeze sana na nimshukuru kwa sababu alitenga fedha shilingi bilioni 20 ili kuhakikisha mikoa ya kanda ya Ziwa inaweza kunufaika na rasilimali zilizoko katika Ziwa Victoria. Walikuja watu wa wizarani, tuliunda vikundi vya vijana katika mikoa ya Mwanza, Kagera, Simiyu, Geita na Mara. Vikundi viliundwa vikawa vetted, tukaandika maandiko, maandiko yakaenda wizarani, yakapitiwa, yakafanyiwa vetting, watu wa wizarani wakaja wakatoa mafunzo kwa vijana, na mwisho wa siku ikaja listi ya vikundi ambavyo vimequalify kupata fedha na idadi ya fedha ambayo vikundi hivyo watapata. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyozungumza cha kushangaza, tarehe 13 mwezi wa 6 wamekuja tena watumishi wa wizarani kule Mwanza kuzungumza na vijana, na badala yake wamekuja kutuambia mambo ambayo ni tofauti kabisa na vile tulivyokuwa tumekubaliana. Vikundi hivi vilitakiwa vianze kufuga samaki kwa njia ya vizimba kwenye Ziwa Victoria. Kwenye makubaliano ya mwanzo, vikundi hivi kwenye fedha zile milioni 130 kwa kila kikundi vilitakiwa vipewe vizimba, Vilitakiwa vipewe samaki, vilitakiwa vipewe chakula, vilitakiwa vipewe fedha kwa ajili ya kufanya doria na kutunza vile vizimba kwa miezi 8, ili baada ya hapo fedha hizi waweze kuzirejesha. Na fedha hizi zilikuwa zinapitia TADB. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyozungumza wamekuja watumishi wa wizara kuja kuwaambia vijana kwamba tofauti na walivyokuwa wamekubaliana kwamba vendors wa hivi vizimba, vendors wa chakula cha samaki, vendors wa vifaranga itakuwa ni makubaliano kati ya vijana na wizara, na fedha ile hawatapewa vijana, itaenda kulipwa kwa wale vendors moja kwa moja, na jambo hilo vijana wamekubali. Changamoto inakuja, watumishi wa wizara wamekuja kuambia vijana kwamba wao wenyewe ndio watakaochagua vendors. Wao ndio watachagua vendors wa vizimba, wao ndio watachagua vendors wa samaki, wao ndio watachagua vendors wa chakula. Lakini experience inatuonesha watu wengi wameshaanza kufuga samaki kwa vizimba na wamefeli. Wamefeli kwa sababu ya uduni wa ubora wa vizimba, wamefeli kwa sababu ya uduni na udumavu wa vifaranga, wamefeli kwa sababu ya chakula kisicho bora. Leo hii watu wa wizara wanakuja kutuambia tutafanya haya kama hamtaki acheni. Je, hii ndiyo lugha ambayo Mama Samia amewatuma kuja kuambia vijana? Hii ndiyo lugha ambayo Mama Samia ametoa bilioni 20 ili vijana waje waambiwe hivyo? Leo hii vipi kuhusu hivi vizimba vikiletwa na havina ubora? Je, vifaranga vikiletwa na vikadumaa au chakula kisicho na ubora? Mikopo hii wanabebeshwa vijana, wao ndio walipe. Wanalipaje vijana? Tunachotaka ni kwamba makubaliano ya mwanzo yabaki vile vile. Vijana wakae na kujadiliana vendors na wizara, ili wale watakaoridhia ndio wapewe tenda ya kuleta hivyo vitu, ili hata mwisho wa siku hivi vitu vikiwa si bora, vijana waweze kuown makosa yao na kulipa fedha hizi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wamekuja kuambiwa na watumishi wa wizara kwamba hatutalipa tena fedha kwa ajili ya doria, hatutalipa tena fedha za kujikimu kwa kila kijana kwa hii miezi 8 wakati mnafuatilia huu mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaongelea mradi wa miezi 8. Vijana wakati wanafuatilia mradi huu wanakuwa wanatumia nini? Tunatishia vijana kuweza kutelekeza miradi hii ili kwenda kutafuta fedha za kujikimu, lakini fedha hizi hawapewi bure, ziko ndani ya mikopo ambayo maandiko ya wizara alikuwa ameshakubali kuwapa fedha hizo. Samaki ni kitu ambacho soko lipo. Mwanza sasa hivi as we speak wanaboresha airport iwe ya kimataifa. Tuna daraja la Magufuli ambalo litatusaidia kutoa samaki kupeleka nchi za jirani. Tuna SGR ambayo pia itatusaidia kusafirisha bidhaa hizi kwa uwepesi. Tuna viwanda vingi sana vya minofu ambavyo mpaka sasa malighafi haitoshi. Zao hili tunaloenda kutoa kwenye ziwa Victoria wala soko lake halina mashaka. Kwa nini wizara inapata kigugumizi kutoa fedha hizi kwa vijana kama tulivyokuwa tumekubaliana? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa zinasema fedha hizi milioni 130 kwa kila kikundi zimetoka. Hizi fedha ambazo wizara sasa inasema hazitawapa vijana zimeenda wapi? Tunahitaji tuambiwe. Na hii lugha ya kuambia vijana kwamba tutafanya hivyo la sivyo kama hamtaki acheni, basi acheni, kwa sababu mnawatengenezea vijana BOMU la kuwapa miradi ambayo itashindwa kuwa sustainable. Leo hii tunatengeneza vizimba vya zaidi ya milioni 60 mpaka 100 kuweka ndani ya Ziwa Victoria. Alafu unamnyima kijana milioni 2-3 ya kujikimu ili kukifuatilia kile kizimba. Leo hii mtu anatakiwa kukodi boti ya kwenda kufanya doria za ulinzi na kulisha wale samaki shilingi 60,000 mpaka 80 kwa siku. Ndani ya miezi 8 kijana anapata wapi hizi fedha? Atapata wapi? Tusiwatengenezee mazingira vijana ya kuonekana wao hawawezi kufanya kazi. Tusiwatengenezee mazingira vijana ya kuonekana wao si wasikivu na wala si wachapakazi. Vijana wanayo nia, tuwashike mkono na tufate maelekezo kama Mama Samia anavyotaka. Tusimchonganishe mama na vijana wake. Hatutakubali. Vijana tumemuelewa mama, tutampigia kura kwa nguvu 25 kwa sababu tunajua chote anachokufanya ni kuhakikisha vijana wa Tanzania tunanufaika na matunda ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nitafurahi sana kama Mheshimiwa Waziri akija katika kuhitimisha akatupa majibu vijana wa mikoa hii mitano kwamba hii project itaishia wapi na nini kinaenda kutokea kwenye zile fedha ambazo wizara imetuambia kwamba haitazileta ili hali tunajua zimetoka. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.